Nina furaha tena siku hii ya leo kwa ajili ya wakati huu ambao ningependa sana tuweze kushirikishana neno la Mungu kwa sehemu, na naamini litakusaidia kwa namna moja au nyingine, na inawezekana ni kitu tunakifahamu, lakini ukapata ufahamu ambao unaweza kukusaidia tena kukabiliana na mambo mbalimbali. Wakati huu ningependa kuzungumza kuhusiana na uwiano wa kanuni za kimungu, uwiano wa kanuni mbalimbali. Sasa kuna kanuni ya hekima, kuna kanuni ya ufunuo, kuna kanuni ya nguvu. Hizi ni kanuni tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi na zinasaidia maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 na kuendelea pale, ni habari ambayo tunaifahamu sana, ambapo Biblia inaanza kusema kwamba kisha Yesu akapandishwa hadi nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40, kisha akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Badilisha jiwe liwe mkate. Biblia inasema Yesu akamjibu, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa hapa tunaona kuna kanuni ya hekima, alafu kuna kanuni ya ufunuo, alafu kuna kanuni ya nguvu na kanuni zingine pia ambazo zimehusika hapa kwa pamoja. Ni kweli Yesu alikuwa mlimani na alikuwa na nguvu, au tunaweza kusema upako, lugha ambayo itakuwa nyepesi kueleweka, upako. Ni kweli alikuwa na upako, na Ibilisi alipomjaribu akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Kwa upako aliokuwa nao, sidhani kwamba Yesu angeshindwa kubadilisha jiwe liwe mkate. Kwa maombi ya siku 40, kwa maombi ya siku 40 unaweza ukafanya kitu cha ajabu sana. Kwa sababu siku 40, yani hali ya ubinadamu kwanza inaanza kuondoka. Unapokuwa katika maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hali ya kibinadamu hali ya ubinadamu wa mtu inaanza kuondoka. Na ndio maana siku ya kwanza ni ngumu, ukiingia kwenye maombi ya kufunga ni kazi sana, unapambana. Kwa nini? Mwili unapambana kwa sababu ni kama vile unaanza kuhama kutoka katika hali ya ubinadamu. Sababu kawaida unataka ule kila siku. Ukikaa siku moja hujala, maana yake kunakuwa na vita. Siku ya pili, siku ya tatu. Sasa hesabu kwamba siku 40 usiku na mchana Yesu amefunga, hajala kitu siku 40. Maana yake viwango vyake vya kuamini vilikuwa ni viko juu sana, viwango vyake vya upako vilikuwa viko juu sana. Na sio kweli kwamba kwa kiwango cha upako alichokuwa nacho Yesu angeshindwa kubadilisha jiwe liwe mkate. Sio kweli, sikubali. Lakini tunaona majibu yake anakuja anasema, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anachomaanisha hapa ni kwamba alikuwa na upako, lakini pia alikuwa na hekima. Kwa hiyo lazima pawe na uwiano mzuri kati ya upako, ufunuo wa Mungu na nguvu ya Mungu. Upako ni nguvu ya utendaji kazi wa Mungu. Au upako ni nguvu inayomwezesha mtu mwanadamu wa kawaida kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Sasa huo upako ukiwa nao unaweza kufanya mambo mengi makubwa ya kushangaza, lakini unapaswa kuwa na hekima ya Mungu. Hiyo ni kanuni nyingine, kwamba kuna kanuni ya hekima. Ni kweli una upako na una ufunuo, lakini unahitaji hekima ikuelekeze. Na hekima kazi yake ni kutoa maelekezo ya namna ya kutumia nguvu au upako. Hekima kazi yake ni kuelekeza ufunuo usije ukaleta madhara katika maisha yako. Kwa sababu unaweza ukawa na ufunuo kweli, na ni kweli ni wa Mungu. Ni kweli ukawa na upako, ni kweli upako wa Mungu.
Lakini ukikosa hekima ya Mungu, unaweza ukatumia nguvu ya Mungu vibaya, unaweza ukatumia ufunuo wa Mungu vibaya. Na ndio maana kuna vitu unaweza ukaviona mtu fulani kafanya ambaye anasema ni mtumishi wa Mungu, akafanya kitu, lakini kikao kikipima kile kitu, unaona kama ule ufunuo unaotumika una mashaka mashaka, unaona ule upako unavyoonekana una mashaka mashaka. Ni kwa nini? Kwa sababu ukitumia kanuni ya hekima kupima upako au kupima ufunuo, unakuta kuna vitu vinakataana. Na muujiza wowote unapaswa kuelezewa na hekima ya Mungu na wasiwasi ukaondoka. Matendo yoyote ya upako yaliyofanyika, matendo ya miujiza yoyote yanapofanyika, yanapaswa kuelezewa na neno la Mungu yakaeleweka. Kama neno la Mungu litashindwa kuelezea muujiza ueleweke, huo muujiza una asilimia kubwa sio wa Mungu. Kama ufunuo fulani unaotumika labda kuponya, kufungua, kumsaidia mtu, kuinua kiwete, kuponya kipofu, kama kuna ufunuo fulani utatumika, alafu baada ya hapo neno la Mungu likashindwa kuuelezea ule muujiza. Yani neno la Mungu linaonekana linakwama, yani neno la Mungu linajaribu kueleza kile kilichotokea alafu linapata kigugumizi. Huo muujiza uwezekano ni mkubwa zaidi ya asilimia 99 huo muujiza hautoki kwa Mungu. Kwa nini? Lazima neno la Mungu liwe msingi wa kila kinachotokea. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni lazima kuwe na uwiano mzuri. Ni kweli unafunga siku 40, unapaswa kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu litakusaidia upako ulioupata uutumie vizuri, la sivyo itakuwa ni matumizi mabaya ya nguvu ya Mungu. Biblia inasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Lakini ukiwa na upako unaweza ukamwekea hata mtu mguu tumboni, anaumwa na tumbo, ukamwekea mguu, ukamkanyaga tumboni, atapona. Si una upako? Atapona. Lakini sasa shida inabaki, mtu kapona, lakini ujue una ugomvi na Mungu, kwa sababu upako ulio nao ni upako wa Mungu, lakini hekima ya Mungu haijakuelekeza umkanyage mtu tumboni, utabaki na ugomvi na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema siku ile ya mwisho kuna watu watasema, Bwana Bwana, nilifanya kwa neno lako nilifanya. Hapo anasema sikuwajua. Sio siwajui, sikuwajua. Yani maana yake yani hujawahi kusajiliwa. Hasemi siwajui. Biblia imesema sikuwajua ninyi, sikuwajua. Maana yake sijawahi kuwasajili. Sasa wakati wote ulikuwa unafanyaje? Mbona kama ulikuwa unatumia upako wa Mungu, unaombea watu, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Kwa nini? Kumbe hekima ya Mungu ilikosekana. Kwa hiyo napenda kutia msisitizo hapa. Najua unawezekana umeokoka, unampenda Yesu na unamjua Mungu, lakini inawezekana pia hujaokoka. Lakini hii itakusaidia kuwa na nguvu ya Mungu, ufunuo wa Mungu, kujua mambo ya Mungu ni kitu kizuri sana. Kufunga na kuomba ni kitu kizuri sana, lakini kusoma neno la Mungu inaweka uwiano mzuri wa nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu ili vyote viende pamoja. Mathayo sura 22 mstari wa 29. Mafarisayo wamekuja wakamuuliza Yesu maswali fulani ya kuchanganya hivi mtu, kwa mfano mtu mwanamke ametokea, ameolewa na mume wa kwanza, yule mume akafa, baada ya hapo akaolewa na mtu mwingine, mume wa pili, mume wa pili akafa, yeye akabaki, alafu mwisho siku akawa mpaka maisha yake yote mpaka naye anakuja kufa ameolewa na wanaume 7. Je, kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akawajibu katika Mathayo sura 22 mstari wa 29, mwapotea kwa kuwa hamuujui uweza wa Mungu, hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba hawajui hekima ya Mungu, hawajui wala nguvu ya Mungu hawajui. Maana yake hawajui chochote. Maana yake hapakuwa na uwiano kati ya hekima ya Mungu na nguvu ya Mungu. Hawakujua tofauti ya nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, na ni namna gani ambavyo hekima ya Mungu na nguvu ya Mungu au ufunuo wa Mungu vinaweza kutumika pamoja vikaleta mafanikio katika maisha ya mtu. Ukifunga sana na kuomba sana utapata upako sana, lakini kuna kanuni nyingine ya kufanikiwa kiuchumi. Unapaswa kutoa, unatoa sadaka, unatoa shukrani, unatoa zaka. Kama hutoi unafunga sana, utakuwa na upako kweli kweli, unaweza kuhamisha milima, lakini huna pesa mfukoni.
Hauna kitu. Utaombea mtu aliyekufa, utaombea mtu aliyekufa afufuke ili umuombe hela. Kwa nini? Kuna kanuni haujaifuata. Kwa hiyo kama ni kanuni ya kutoa inaleta mafanikio, unataka mafanikio, unataka utajiri, unataka ufanikiwe kiuchumi, lazima umtolee Mungu. Hiyo ni kanuni ya kufanikiwa. Unataka uongezeke katika viwango vya upako, vya imani, vya matendo ya miujiza, watu wafunguliwe, Mungu akutumie kufanya vitu. Kuna kanuni ya kufunga, kuna kanuni ya kuomba na kujitenga mbali na vyakula na kujiweka pembeni, ukaomba, kutafakari, ukasoma neno la Mungu. Kunakuwa na uwiano mzuri. Kwa hiyo ni kanuni mbalimbali ambazo lazima kila kanuni ifuatwe vizuri vizuri ili iweze kuleta mafanikio katika maisha yako. Inawezekana umeokoka, hujaokoka, lakini kanuni zinatofautiana. Kama vile kanuni ya kuwa kiongozi bora, lazima kuna kanuni ya maandalizi, maana yake lazima ujiandae. Ni rais, lazima kuna maandalizi ya kuwa rais. Ni mbunge, kuna maandalizi ya kuwa mbunge. Yaani hakuna mtu anatokea na kuwa mbunge tu, nyuma yake kuna maandalizi yanakuwepo. Anakuwa kiongozi fulani wa serikali, nyuma yake kuna maandalizi yanakuwepo. Hauwezi kupokea upako alafu uwe rais. Hapana, kanuni zinakataa. Lazima kuna utaratibu ambao lazima mtu aupitie ili afikie mahali fulani. Kwa hiyo ni vyema sana katika maisha yako ujue kwamba kuna uwiano wa vitu vya kiroho, vya kimwili, kuna uwiano wa vitu ambavyo lazima uwepo ili uweze kuona mafanikio katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Apostle Mabondo Junior.